Akĩinaina ũrĩa ekwendaga kũthiĩ. Ĩni.
Kwa majina naitwa John Macharia na mimi ni mkazi wa hapa Elementaita na Kikopey. Hiyo lori wakati ilikuja ili lose control. Ilipo lose control kwa sababu barabara ni very narrow na hii barabara hatujengewi, ikagonga hiyo kwanza, ili miss magari mbili, alafu ikagonga gari ya tatu na ikailalia na iliua watu wengi sana. So tunauliza serikali iweze kutengeneza hii barabara haraka, na hii barabara inaua watu wengi sana kwa sababu hii ni accident kama ya tatu in the last one month.
Kwa majina naitwa Jesse Njoroge, niko mkaaji wa hapa Kikopey. Kitu ya kwamba kuna ajali imefanyika hapa na imeanza na imeumiza watu wengi sana. Tulikuwa tunaomba tupanuliwe barabara, serikali ilikuwa imesema itatupanulia barabara, bado hawajapanua barabara, na tunaomba tuweze kuondolewa hizi magari zinawekangwa kwa kando kando ya barabara na tuwekewe hadi bump. Hiyo ndivyo tunaweza kuomba juu hiyo gari sana sana wanasema hiyo gari ni brake na si brake. Barabara ni konde sana na si pana. Saa zote wanasema ni brake na si brake. So, saa tunajiomba tupanuliwe barabara na tujengewe barabara.
Majina yangu naitwa Wamboi Nderitu, mi ni mkaaji wa Kikopey, na hii barabara imeanza kutengenezwa, lakini tunaona haitusaidii kwa sababu haijakuwa demarcated vizuri. Tunaona inatengenezwa, hakuna sign za kuonyeshana kuwa barabara inatengenezwa. Tunaona vile vile wenye wanaendesha magari hawajui kama barabara inatengenezwa. Tungeomba serikali yetu kwa unyenyekevu waonyeshane barabara inatengenezwa, kuna zile road signs ziwekwe kila mahali, ndio abiria ama madereva ambao wanaendesha magari waone kuwa barabara inatengenezwa. Vile vile kumekuwa na ajali Disemba, Januari, watu kuna maafa mengi sana katika hii barabara. Tunauliza KeNHA na NTSC, sheria zote ambazo zinawakilisha barabara waweze kuja ndio tuweze kuwa waongee na hawa wananchi. Hawa wananchi, hii barabara ni yao na huwa tunapitia hapa kila wakati, lakini kuna shida kabisa. So serikali ni kama hawaelewani na wananchi. Tunaomba hii barabara kwa unyenyekevu, serikali ikuje imark barabara ndio madereva waonyeshwe barabara inatengenezwa na pia abiria waelewe. Asanteni.
Mimi naitwa John Ndichu Githua. Mimi ni mkazi wa Nyamachoma Gilgil, na accident imehappen hapa kwetu Lake Oil Kikopey, na hiyo lori imeua watu kwa Nissan moja, watu takriban zaidi ya watu 7 hivi wamefariki, na tumehuzunika sana tulipokuwa tunawaokoa. Tumesikia uchungu sana kama wakaaji wa hapa. Tunaomba serikali yetu itutengenezee barabara ya Nyamachoma, ipanue barabara na itufanyie mambo. Ni watu kama 7 6 wameaga, ambao wajakufa ni kitu watatu, wamepelekwa hospitali, wamekimbizwa hospitali Nyama. Serikali yetu tunaiomba tu itusaidie, ituangalilie barabara, na tunasema ni one term, hakuna mambo ya two term.
Kwa majina naitwa Robert Thuo, mimi ni mkaaji wa hapa Kikopey.
Ati umesema unaitwa nani?
Robert Thuo. Uko sawa?
Endelea eh.
Mimi ni mkaaji wa hapa Kikopey.
Ati Robert nani?
Robert Thuo.
Thank you.
Mimi ni mkaaji wa hapa Kikopey. Masaa kidogo si accident imeamua imepatikana hapa hivi. Hii lori imekuja ikagonga wa Nissan ya kwanza pale, ikamisi ikaenda ikalalia pili pale. Ikaua watu wanne pale na wengine wawili pale. Hao wengine wakapelekwa hospitalini. Sisi tukiwa wakazi wa hapa Kikopey, sisi tukastuka sana. Accident imekuwa mingi sasa. Date 3, date 3 Ingine ikafanyika pale hivyo juu, ikaua watu sita. Sasa tunaona hii watu wanasema ni barabara wanaunda na hakuna barabara wanaunda. Waeki signs za barabara kumaliza barabara inaunda. Wanatuambia tusonge kando na hakuna barabara wanaunda. Wanakuja wanagwaragwara pale alafu wanarudi wanaenda. Mchana inajaa. Siku yao inajaa. Sisi tunashinda hapo bila kazi. Sasa sisi tukiwa hapa wakaji hapa tunauliza serikali, ni barabara inaunda ama ni accident inaendelea kufanyika hapa? Tunaomba sana kama ni barabara waunde, accident ipungue barabara. Lori ilikuwa inatoka pande ya Gilgil. Lori ilikuwa inatoka pande ya Gilgil. Naona Nissan ilikuwa inapanda pande ya Gilgil. Sasa lori ilikuwa ime overtake barabara. Ikakuja ikamiss lori Nissan ya kwanza pale, ikakuja kalalia ya pili hapa. Hapa ikaua watu wanne na pale ilikuwa imegonga kwanza ikaua watu wawili.
One time. Hii barabara hata hatutaki kuuliwa. Gavana wake gakĩinainio gĩkwendaga kũnyita. Ĩni. Kĩgavana mekwendaga kũiya. Reke twambe tũgerie.
Nginya cio ina nguri.
Moe macoke magothithie gĩtumũke. Gwĩgoke na mathaitha tũkĩiya thaa ici. Kĩrohetia kĩgwe. Nginya maroya mbica magĩthiĩ.
Kata. Amekufa. Ako waya amekufa.
Sana.